Mashamba ya wananchi tutaendelea kuyalinda kwa sababu bado kilimo chetu hata tukiongeza uwekezaji mkubwa, bado kilimo chetu kitategemea sana wakulima wadogo, na upo utaratibu na mbinu na uwezekano wa kuongeza tija kwa wakulima wadogo. Ziko nchi zimefanikiwa vizuri sana. Kwa hiyo si kwamba ili kuleta mageuzi ya kilimo sisi basi mashamba yote yawe makubwa kwa wawekezaji, hapana. Tutalinda yale mashamba makubwa yaliyopo mengi tunaendelea kuyatunza na tunatafuta wawekezaji wakubwa. Kwa mfano, tulienda kule Hanang kwenye mashamba yale ya Basuto, yale mashamba ya kulima ngano, yale mashamba tutayalinda, na kama kuna mwekezaji anashindwa kufanya kazi anatakiwa kufanya, tutamuondoa, tutamleta mwekezaji mwingine mkubwa, kwa sababu kilimo cha ngano kinahitaji sana shamba liwe kubwa ili uweze kutumia teknolojia nzuri ya uvunaji. Mashamba yaliyoko Siha kule West Kilimanjaro tunataka yabaki vile vile kwa ukubwa wake. Tunahitaji wawekezaji ambao watafanya vizuri, na mwekezaji hajalishi anatoka wapi, wa ndani ama wa nje, au kundi la wakulima wanajiunga kama ushirika kwa ajili ya kulima kwa pamoja. Nilitembelea hapa Arusha mashamba yale ya maua na mboga mboga ambayo yote yamelala hayafanyi kazi. Yale mashamba tunapeleka pendekezo yasikatwe vipande vipande, tutafute tena wawekezaji waanze kuyafanyia kazi na kuyauza. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hatuna utaratibu wa kusema kwamba yale mashamba ambayo tayari yalikuwa makubwa lazima agawanywe kurudishwa kwa wananchi, hapana. Na tusingependa tuone anaenda kwenye makazi, hapana. Lakini napenda tena kuhakikishia Watanzania kwamba mashamba yao ya kawaida yaliyopo ya vijiji, mashamba ya jamii, mashamba ya wakulima wadogo wadogo tutayalinda, na niwahakikishie kwamba hata kilimo cha wakulima wadogo kinaweza kikaongezewa tija, na yapo maeneo ambayo tumeweza kuongeza tija na tunaona uzalishaji ni mkubwa sana. Kwa sio mwelekeo kwamba tunadhani kilimo kitabadilika tu kwa kwenda kwenye mashamba makubwa, lakini mashamba makubwa tutafanya, na wale wawekezaji wanahitaji mashamba makubwa tutawatengea maeneo ambayo hayana mkanganyiko. Tunatafuta wawekezaji hata sasa hivi wawekeze katika kilimo cha alizeti, wakati wakulima wadogo wanaendelea kulima kwenye shughuli za alizeti, na wale wanaolima kidogo inabidi wajiunge kwenye ushirika kama AMCOS, kwa sababu tuna utaratibu wa kuwaletea mbegu na mbegu zile tutawapelekea processors. Processors wataingia mkataba na AMCOS kama ni wakulima wadogo wadogo au mkulima mmoja mmoja kama mashamba yale ni makubwa, au kwenye blockchain, block farms ambapo kila mtu mnaunganisha mashamba yenu yanahudumiwa kama ni shamba moja, japo kila mtu ana eneo lake kama kizimba chake cha shamba. Kwa hiyo swala la ukubwa wa mashamba si swala la kutatiza namna hiyo.